Tazama ELCT-KARAGWE Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Wapendwa katika Bwana, waumini wote wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, na kwa kweli kupitia salamu hizi kwa Watanzania wote wenye mapenzi mema na taifa letu na kanisa, hizi ni salamu za upendo kutoka ofisi ya uaskofu wa KKKT Dayosisi ya Karagwe. Inahusu salamu za Noeli ya mwaka 2023 na heri ya mwaka mpya wa 2024. Kwa ajili yetu Mwokozi amezaliwa. Haleluya. Na wasalimuni nyote katika jina la Kristo Yesu tunayemwadhimisha kuzaliwa kwake. Yeye ni alama halisi ya kuzaliwa kwa matumaini katikati ya watu na jamii waliokata tamaa. Noeli ya mwaka 2023 imebeba ujumbe kwa kanisa na kwa taifa. Kwa kanisa kuna hukumu nzito inaelekezwa kwa kanisa juu ya mmomonyoko wa maadili katika jamii, kwamba hofu ya Mungu imepungua sana katika jamii na dhambi inabugiwa kama chakula. Zinafanyika jitihada nyingi kuhalalisha au kuvumilia dhambi zisizovumilika katika jamii. Dhuluma inashabikiwa na haki inakejeliwa. Wasema kweli ni maadui wa taifa na matapeli ndio wanaitwa wazalendo na kuenziwa kama mashujaa wetu. Haya yote yanatokea wakati hekalu liko kimya. Sasa waliotakiwa kukemewa na kuonywa juu ya dhambi hizo ndio wanalikemea na kulionya kanisa. Hekalu limezama na kujificha katika ibada, katika mikesha, katika sakramenti na kujenga mahekalu mapya zaidi ambayo yamegeuka kuwa vitaru vya kuotesha na kustawisha ufisadi, dhuluma na dhambi zote zinazotamkika na zisizotamkika. Ibada, mikesha na sakramenti sio mambo mabaya, lakini yanapofanyika kwa gharama ya kunyamazia dhambi, inageuka kuwa kero na chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Kitaifa, kiwango cha rushwa kinawakatisha tamaa wapambanaji. Badala ya kuungana kupambana na rushwa, jamii inaungana kupambana na wanaopambana na rushwa. Hata wananchi wanyonge nao siku hizi wanadai rushwa kutoka kwa viongozi wao waliowachagua. Upo msemo maarufu sasa unaoenea wa unatuachaje, wakiwa na maana kiongozi wao waliyemchagua awape fedha. Hivi sasa dhambi sio kutoa, sio kupokea wala kudai rushwa tu. Hata kujua, kushuhudia na kukaa kimya dhidi ya rushwa ni rushwa pia. Kimya cha viongozi wetu kuhusu tatizo hili kina madhara makubwa kwa jamii. Yesu Kristo, tumaini pekee la mabadiliko, mabadiliko ya roho, amekwisha zaliwa. Hali ya kukata tamaa iliyozagaa kila kona ilikuwa hivi hivi miaka zaidi ya 2000 iliyopita. Yesu Kristo analijia kanisa na taifa na kutualika kuingia katika mchakato wa mabadiliko ya kweli. Mzizi wa maovu haya yote kwa jamii, kwa serikali na kwa dini, wote tunaalikwa kushughulikia mzizi wa madhambi haya yote. Miundombinu ya kidemokrasia Tuliyonayo katika taifa letu haiwawezeshi viongozi wetu kuwajibika kwa Mungu wala kuwajibika kwa wananchi waliowachagua. Tunahitaji mfumo mpya wa kidemokrasia unaowezesha viongozi wetu kuogopa hukumu ya wananchi na kuogopa hukumu ya Mungu. Dini zimezama katika ujasiriamali wa kiroho. Dhambi za mfumo hazikemewi tena na dhambi binafsi zimegeuka kuwa mtaji wa viongozi kujinufaisha na kujitajirisha binafsi. Tunaalikwa kumlaki Yesu Kristo, mkombozi wa roho, mkombozi wa mwili na mkombozi wa akili. Kwa sasa tumaini pekee lililobaki ni Kristo pekee, neema pekee na neno pekee. Tukijiangalia sisi wenyewe hatutapona, lakini tukimwangalia yeye Yesu Kristo aliyezaliwa na kumwamini hatupotei kamwe. Ndugu zangu wapendwa, ninawatakia mwaka mpya wa baraka, nawatakia Noeli njema ya mwaka huu wa 2023. Ni mimi mtumishi wenu asiyefaa wala kuwa na faida, Mchungaji Benson Kalikawe Bagonza, askofu kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.